Wakati naanza shule ya Godsbridge Sekondari, karibu kila wiki, kila mwezi nilikuwa naenda nafanya vikao na wafanyakazi. Lakini baada ya kumpata ndugu yangu Elisante, jembe langu, kwa kweli nilikuwa siendi kufanya vikao kwa sababu yeye alikuwa anatimiza kila kitu ambacho mimi nakihitaji. Na ndio maana baada ya ujio wake 2017 kama headmaster, ufaulu wa Godsbridge umeongezeka mwaka hadi mwaka. Nashukuru vijana wengi wamekuja hapa aliowafundisha kutoa salamu zao za mwisho. Kila mtu kimuuliza, wazazi wengi tukiwauliza, wanasema wazi kwamba Elisante alikuwa ni mzazi. Elisante alikuwa na hasira kwa watoto ambao walikuwa hawapendi au hawajitumi kusoma shule. Alikuwa na hasira nao. Leo niko mbele ya jeneza lake. Juzi nilikukimbia kutoka Dodoma kuja kumpigia. Alinipigia simu saa 6 usiku. Kaka, ninaumwa, hali yangu sio nzuri. Nikasema basi nawasha gari saa 8 usiku. Nikafika Mbeya kwenye saa 4 asubuhi, nikakutana naye, hali yake ilikuwa ikiendelea vizuri. Ndugu zangu, kifo kimeumbwa, kila nafsi itaonja mauti. Tuko sisi hapa leo tunamsindikiza Elisante, lakini ipo siku watu wengine watakuja kusindikiza sisi. Tulipokwenda katika mstari siku ile, nikamkuta dada mmoja ambaye ni mzazi wa Brian, amemuuguza huyu dada kama Elisante ni mtoto wake. Niseme ukweli na Mungu ananiona. Alikuwa muda wote yuko na Elisante, anamwambia nishike hapa, nisaidie. Yule mama muda wote yuko naye anamsaidia. Na jana usiku juzi usiku wamenipigia simu saa 8 za usiku kuelekea saa 9, ananiambia Mwantona, Elisante hali yake sio nzuri. Nikamwambia nifanyeje? Akaambia atakwambia asubuhi. Napigiwa simu ananiambia Elisante hatuko naye tena. Ndugu zangu, ni huzuni kubwa kwa jumuiya ya Godsbridge, ni huzuni kubwa kwa wazazi wa Godsbridge ambao walileta watoto wao pale, ni huzuni kubwa kwa kila mtu, kwa sababu Elisante alikuwa anapenda kuongea na watu, alikuwa ni mtu, ni kiongozi, akiongoza watu katika kutumikia taasisi. Alikuwa ni mtu mwenye vision, mtu ambaye anaona mbali. Ndugu zangu, nawaomba sana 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 familia, Mungu awape nguvu. Niseme neno moja tu kwa mke wa marehemu. Tumekuja wote hapa, wengi, watu wengi kuja kumfariji. Ndivyo Biblia inavyoagiza, lakini ndivyo utamaduni wetu pia unavyoagiza, ndivyo mila zinavyoagiza. Tumekuja kumfariji, lakini nimwambie mke wa marehemu kwamba mfariji wa kweli, amesema mchungaji wetu hapa, yuko mmoja. Sisi sote tutaondoka, lakini Yesu Mnazareti, Yesu mwana wa Mungu hataondoka, atakuwa pamoja na wewe. Mungu akusaidie, Mungu akugange, Mungu Yesu Kristo akukande makovu yote, akukange, akugange afya yako, uwe na matumaini milele na milele. Tunasomesha watoto wawili wa headmaster bure. Tunasomesha watoto wawili bure. Kwa Elisante na jinsi alivyokuwa na uchungu wa taasisi, tutaendelea kusomesha watoto wake mpaka watakapomaliza elimu yao bure. Lakini pia huwa tunao utaratibu mwingine kusaidiana katika mambo mbalimbali. Ndugu zangu wamekuja, watumishi wangu wamekuja, wametoa rambirambi. Tumesaidia katika kusafirisha mwili na mambo mengine yote ameshasema pale, ambayo ni makamu wake. Ndugu zangu, tumekuja kufarijiana ili tuwe pamoja, na nimhakikishie mke wake, nimemuuliza, anasema ataishi hapa. Basi watoto wake wote watatu wa Elisante, nafasi ziko wazi, Tutashirikiana naye na niwaahidi wote mliopo hapa, nitashirikiana na familia ya Elisante kuhakikisha ile dhamira Elisante kusomesha watoto wengine, basi watoto wake pia wanapata elimu mpaka watakapomaliza kwenye vyuo vinavyotakiwa. Sisi kama viongozi na wanasiasa, mimi mwanasiasa, Elisante alikuwa ni kiongozi. Vitabu vinasema viongozi wanatengeneza viongozi wengine, lakini viongozi wanatakiwa watengeneze viongozi wengine. Niwahakikishie ndugu zangu wote mliopo hapa, wadau Godspeed, Elisante tayari alishatengeneza viongozi wengine. Tutakwenda nao, tutahakikisha kwamba ile vision, zile ndoto zake hatuziachi, tunakwenda nazo. Alikuwa ni kiongozi ambaye anaona mbali, lakini alikuwa ni mfuatiliaji wa malengo yake. Amesema Second Master alianzisha bustani ya mboga pale, tulikuwa tunaita na mboga. Alianzisha plepo za usiku. Saa 11 asubuhi watoto wanaamka kwenda kusoma darasani. Alianzisha mambo mengi, siwezi kuyasema mengi hapo. Ndugu zangu, nenka mugwenu ngonywike, lakini Mungu yuko pamoja nasi na uhakika atatusaidia mpaka kule tunakokwenda.